Yo ebwana, mwanadada ambaye anaitwa Grace Boni, huyu ni mwanadada kutoka Marekani kule, na ukisikia watu wenye shepu mtazamaji, basi ni huyu dada amejaliwa. Sijui ni lake hili lote ama ni mloganzila ama itakuwa ameweka vigodoro, sababu ukimwangalia ana balaa kubwa huyu. Kuna wakati Harmonize alikuwa anamtamani sana, alikuwa akimposti posti huyu mwanadada aitwaye Grace Boni. Mtazamaji, ni mwanadada ambaye ana shepu balaa, yani ukiulizwa kuhusu shepu basi huyu mwanadada huwezi kosa kumtaja. Achana na Kajala. Kajala kwa huyu hapa wote wanaiga, iwe Kajala, iwe Nicole, iwe Malaika, basi wote hawamfikii huyu dada. Huyu dada amejaliwa bonga bonga moja la mshepu. Lakini sasa tuna jambo lake hapa, ndio maana nikaamua niweze kukuelezea ni jambo gani ambalo tuko nalo la huyu mwanadada. Nitakwenda kuelezea story yote kamili kuhusiana na makalio yake ambayo yameweza kumwathiri pakubwa kabisa. Lakini kabla sijakuelezea hii story, inaweza kuwa unatazama video hizi ama unatazama video hii na bado huja subscribe. Bwana, itakuwa unaniangusha pakubwa sana. Inabidi usubscribe ili tuzidi kusonga pamoja. Mtazamaji, unapofanya hivi na mimi unazidi kunipa motisha ama unazidi kunipa inaitwaje ile moral nizidi kukuwekea video zingine kalikali. Bwana, fanya hivyo, subscribe, like pale, weka comment, share, bonyeza notification bell. Unapoangalia video kuna kikengele kinakuja, unakibonyeza kile, basi unakuwa kila time nikiweka video unakuwa wa kwanza kuzipata. Sasa mtazamaji, twende kwenye hoja yenyewe kuhusiana na huyu Grace Boni. Grace Boni kama ambavyo nimekwambia ni dada fulani ana makalio makubwa. Kuna gari fulani alikuwa amelinunua. Mtazamaji, unajua ile mambo ya kununua gari, unaagizia gari bila hata hujalijaribu. Kuna gari alikuwa amelinunua huyu mwanadada. Baada ya kununua ile gari likafika. So unajua mtazamaji, siku hizi technology iko juu, unaweza ukaagiza gari likiwa China na likakufikia mpaka pale ambapo uko, bora hela yako tu. Sasa huyu gari, huyu mwanadada aliagizia gari, alafu baada ya gari kufika pale, akalikagua akaona liko vizuri. Baada ya kulidanda pale ikawa ni kizungumkuti, sababu hatoshei kwenye viti vya gari, hata akiviweka viwili bado hatoshei. Alafu najua gari hii, gari ndogo ya kutumia mwenyewe huwa haijashikanishwa viti, yani ni kiti kimoja kimoja kimoja, sio kama hizi za biashara kama matatu ama basi. Hizi gari zile ndogo tu. Sasa kiti kimoja, sasa yeye akawa hatoshei. Hii kitu kilimuuma sana. Anasema hii ndio gari ya ndoto yake ambayo amekuwa akilala akiota kuinunua, lakini mpaka ile siku amenunua makalio nayo yanamwangusha, sababu hawezi kutoshea kwenye kiti sababu ya makalio yake ni makubwa mno. Hivyo basi ikambidi yeye aweze kulieka lile gari na aweze kununua gari jingine ambalo lilikuwa hajalipenda. Ile gari ambayo amelipenda ni nzuri, lakini halijatoshea kwa sababu ya makalio yake yamekuwa ni makubwa mno. Sasa hajatoshea pale kwenye viti. Unaona sasa madhara ya kuwa na makalio makubwa mtazamaji. Sasa kama kwenye gari ni hivi, je kwenye kiti, kwenye mlango, je itakuwa napitaje huyu? Itabidi mlango uweze kuongezwa. Sasa akaweza kulieka na akaweza kusema kwamba anakwenda kuagiza lengine. Bwana, nadhani umeweza kujua fahamu kuhusiana na mwanadada huyu ama kuhusiana na athari za kuwa na makalio makubwa. Na pia athari za kuwa na makalio madogo ni vile wanaume wengi wanakukwepa kwepa tu. Wajua siku hizi watu wanataka misambwanda, mizigo mikubwa mikubwa. Hao ndio wanaume. Sasa ukiwa na mikubwa nao changamoto ni kama hizi za huyu dada ambaye anajulikana kama vile Grace Boni. Changamoto ndio kama hizo ambazo nimekuelezea. Bwana, azidi kufuatilia matukio yetu tunaozidi kukuwekea kila siku, kila kukicha na kila dakika katika channel sio nyingine tu, habari ni hii ambayo inajulikana kama vile Umbea Media TV. Haikupi porojo bali inakupa matukio na matangazo yote yanayotokana na ulimwengu huu na nchini kwetu hapa Tanzania. Tunazidi kukupa matukio mbalimbali yanayotukia maeneo mbalimbali pia.